Yes bwana, mambo vipi mwana michezo? Karibu sana katika michezo hapa tuweze kujuzana mengi ya kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itaweza kuwezesha kupata habari zote za michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Bana, jana Prince Dube aliingia kipindi cha pili na tulishuhudia jana mchezo very very tough, lakini baadaye Pamba Jiji wakasababisha mchezo uwe rahisi kwa Young Africans, wakapata kadi nyekundu. Mchezaji ambaye alimuumiza Shadrack Boka alitaka kuhatarisha maisha yake, so alistahili kupata kadi nyekundu. Baada ya Baleke kutoka, aliingia Prince Dube ambaye alikuwa anatazamwa na wanayanga wengi na wanamichezo wengi kuja kuleta mafanikio makubwa sana katika timu ya Young Africans, lakini siku ya jana Prince Dube alikuwa katika wakati mgumu tena baada ya mechi 4 kucheza pasipo kufunga goli lolote. Mechi dhidi ya Kagera Sugar alikietu nafasi nyingi, anakosa nafasi za wazi hapa na hapa, one on one na kipa anakosa. Game dhidi ya Ken Gold aliingia akatengeneza nafasi akakosa. Game dhidi ya KMC, ni KMC eh? Yes, akatengeneza nafasi mieyusho, lakini alikuwa mbanabana. Tunaona Dube alikuwa anakuja hadi kuomba mipira nyuma, ilikuwa ni shughuli kweli. Haya, game dhidi ya nani aliocheza nao jana, Pamba Jiji, kapata nafasi moja ameshindwa kuitumia ikatoka nje. Dube ana shida gani? Kama unavyoiona hiyo picha, baada ya game kuisha, Dube alionekana amekaa chini na kusikitika. Sometimes unaweza kumuonea huruma kwa sababu wachezaji hizi nyakati ngumu ambazo wanazipitia, watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana, hasa wanayanga wanajiuliza maswali hivi, pale kwa Prince Dube tumepigwa au inakuwaje? Lakini mbona Prince Dube ni noma sana, Prince Dube wa kimataifa kuliko Prince Dube wa ligi kuu, kwa sababu Yanga wana mpango wa kumfanya Prince Dube awe nani? Top scorer. Sio kwamba Aziz Ki anataka kuwa top scorer, hapana. Kama ulikuwa hujui, kwanza sasa hivi pale Young Africans Aziz Ki yeye ana assist ngapi? Ana assist moja na ana goli moja. Ali assist dhidi ya Kagera Sugar kwa Mzize na jana alifunga kwa mkwaju wa penalty. Chama ana assist 0 na goli 0. Pacome ana assist 0 na goli 0. Mzize ana goli moja, si ndio? Abdullah Bacca na magoli mawili, Maxi Mpia Nzengeli ana magoli matatu bila shaka Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ipo. Kwa hiyo game ngumu bana, so poa babu. Max ya magoli mawili matatu bila shaka. Kwa hiyo Prince Dube anapitia wakati mgumu sana, wakati mgumu sana kwa sasa, kitu ambacho anakipitia. Ndio maana Miguel Gamondi kuna muda anaamua mpaka mwanzishe Jean Othos Baleke, kwa muda anamwanzisha Prince Dube, aelewi kwa sababu Prince Dube ampi anachotaka, Baleke ampi anachotaka. Ndio maana unaona sasa hivi Gamondi muda mwingi anasimama, anaanza kufoka mpaka afanyaje, na kati zamani alikuwa anakaa tu anatulia. Kwa hiyo mambo ya kimichezo haya sio poa. Prince Dube anahitaji kuombewa ili heshima yake irudi ya kufunga.